Kwanza kabisa ningeanza na Zawadi Msala. Ningependa kufahamu zaidi tume, watu waifahamu kwa uchache kabisa, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni akizungumza mtu hivi anakuwa anazungumzia kitu gani ama ni taasisi gani na ina majukumu yapi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni kushukuru kwa kutukaribisha katika kipindi chako ili tuweze kuongea na wanatabora. Tunashukuru sana. Kama ulivyotangulia kusema kuhusu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, hii ni taasisi ambayo imeundwa kikatiba. Tunafahamu ya kwamba taasisi nyingine huwa zinaundwa chini ya sheria ya Bunge, lakini Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni taasisi ambayo yenyewe imekasimiwa majukumu yake kikatiba katika ibara ya 129. Ukienda kusoma basi utaona pale Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetajwa, lakini pia katika sheria ya tume yenyewe sura ya 391 imeelezea majukumu ambayo tume imepewa. Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kifupi kabisa yenyewe imepewa jukumu la kulinda na kuhifadhi haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini, ili kuhakikisha ya kwamba haki za binadamu zinalindwa, lakini pia zinarithishwa, lakini pia zinaendelea mbele ili kuwa na jamii yenye amani lakini inayojali haki na misingi ya utawala bora. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imekasimiwa majukumu mengi. Moja ya jukumu ambalo tumepewa ni kutoa elimu ya haki za binadamu na utawala bora kwa jamii, ili wananchi waweze kufahamu haki zao ni zipi, nini wanatakiwa kufanya, wajibu wao ni upi, na ni kwa wakati gani ambao wanatakiwa kufanya nini. Tunao majukumu mengi, jukumu jingine ikiwepo ni kufanya ufuatiliaji wa masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu ili kuangalia kama kuna uvunjwaji wowote ule wa haki za binadamu katika hayo mambo mengine ya kijamii. Lakini pia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, sisi tunafanya chunguzi mbalimbali ambazo zinahusu masuala ya uvunjwaji wa haki za binadamu. Pale ambapo inapotokea tumepewa kesi yoyote au tumeona jambo lolote ambalo lina viashiria vya uvunjwaji wa haki za binadamu, basi hapo pia na sisi tunaingia kufanya uchunguzi ili tuone au ili tubaini ya kwamba hilo jambo kama kweli limevunja haki za binadamu na ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kama ulivyosema hapo awali, sasa hivi tuko katika kipindi cha uchaguzi, tuko katika mchakato wa uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29, na sisi pia tuna jukumu letu ambalo tumepewa.
Naam, kwenye hilo tukisalia kwenye majukumu na kwa namna ambavyo ukitazama tume hii ni tume ya haki za binadamu lakini pia na utawala bora. Kuna uhusiano gani kati ya utawala bora lakini pia na haki za binadamu? Kwa sababu ukiangalia hapo ni maneno mawili ambayo yanaweza yakajitegemea pia, kwa maana ya kwamba nyinyi mnadili na haki za binadamu lakini pia kuna jambo la utawala bora. Mr. Rafael.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kimsingi ukiangalia yanategemeana haki za binadamu kwa upande mmoja na utawala bora, kwa sababu kunapokuwa kuna uvunjwaji wa haki za binadamu, maana yake lazima kuna misingi ya utawala bora ambayo imekiukwa. Kwa hiyo ndio maana vinakwenda pamoja. Kwa hiyo haki yote inapovunjwa, maana yake kilichosababisha ni ukiukaji wa misingi ya utawala bora, na ndio maana vinakwenda pamoja kwamba ni haki ya mwananchi lakini inakuwa imevunjwa. Sababu kubwa inaweza ikawa ni kukiuka misingi ya utawala bora, uwajibikaji, uwazi na kadhalika na kadhalika. Sasa vinapofanyika ule uvunjwaji, ukiukaji wa misingi ya utawala bora, moja kwa moja haki ya mtu fulani inakuwa imekiukwa.
Na msikilizaji huyo ni Rafael Mbwambo ambaye ni afisa mfawidhi tawi la Tabora mjini kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini pia umemsikiliza Zawadi Msala ambaye ni mkurugenzi msaidizi elimu kwa umma na mawasiliano kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Hao ndio wageni ambao tuko nao kwa siku hii ya leo.
Tukizungumza mambo mbalimbali ambayo yanaihusu hii Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kumbuka tu kwamba tunagusia zaidi kwenye swala zima la uchaguzi ambalo bado sasa hivi tuko kwenye hatua za kampeni, lakini pia mchakato umeanza toka muda, lakini kampeni toka Agosti 28 ndivyo ambavyo ziliweza kufunguliwa, lakini kwa sasa tunaelekea tarehe Oktoba 29 ambayo itakuwa ni siku yenyewe ya uchaguzi. Kumbuka tu kwamba ni haki mojawapo kwenye swala zima la kisiasa, nafikiri ni mwananchi kwenda kupiga kura. Naye ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila Mtanzania ambaye amefikisha umri wa kupiga kura ni haki yake. Lakini msikilizaji, kwamba unatusikiliza, kama utakuwa na chochote cha kuweza kuwauliza hapa wageni wetu, basi unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo, lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa nambari ya simu 07 82 61 11 78. Kwa sasa tuiangazie haki mojawapo ya mwananchi kwenye zoezi hili la upigaji kura, tukiingia sasa kwenye swala hili la uchaguzi, ambapo nafasi ya tume hii kwenye mchakato mzima wa uchaguzi inakuwa ni ipi? Kabla tutaja kwenye hii haki ya msingi ya mwananchi, tume ina nafasi gani kwenye mchakato mzima wa uchaguzi? Zawadi.
Asante ndugu mtangazaji. Jukumu kubwa au nafasi ya tume katika kipindi hiki cha uchaguzi au mchakato kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 29, tarehe 29, kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa wananchi, elimu kwa wadau mbalimbali ili waweze kufahamu haki ya kwao. Na unajua kutokufahamu haki inaweza ikakupelekea kupoteza mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali ili waweze kufahamu haki yao ya msingi katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi ni ipi. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi, na hivi ninavyoongea ni kwamba tumesambaa katika mikoa mingi sana ya Tanzania ili kuweza kuongea na wananchi, kuwajulisha haki yao ni ipi katika kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini tunatoa kwa wadau. Tunajua uchaguzi una wadau mbalimbali. Jeshi la polisi ni moja ya wadau wakuu wa uchaguzi. Kwa hiyo pia tunatoa elimu kwa jeshi la polisi, tunakutana na makundi mbalimbali, tunakutana hadi na waandishi wa habari. Tunafahamu kabisa ya kwamba vyombo vya habari kama ambavyo vinajiita wao ni muhimili wa nne, fourth estate, ina nguvu kubwa sana katika kutumia kalamu zao. Wana uwezo wa kuharibu, wana uwezo wa kujenga, wana uwezo wa kufanya wananchi wakafahamu majukumu yao au wajibu wao katika kipindi hiki. Kwa hiyo pia tunakutana na wadau kama hao waandishi wa habari ili kuweza kuambia nini wanaweza wakafanya ili tuweze kupata uchaguzi ambao ni wa haki, lakini kupata kuelekea uchaguzi ambao ni wa amani na kuleta maendeleo katika taifa letu.
Lakini kuna wakati huu wa kampeni, tukigusia zaidi kwenye swala la kampeni, tunasema mtu ana uhuru wa kutoa maoni, sijui ni haki yake, lakini pia kuna kampeni zile ambazo unakuta mtu anapanda jukwaani, pengine anatweza utu wa mtu ambao sasa anakuwa na tunasema labda anamvunjia haki zake. Nyinyi mnahusika pia huko?
Ya, ni kweli tunahusika. Labda sijaelezea jambo moja. Pia sisi tunafanya ufuatiliaji katika kipindi hiki. Mchakato mzima wa uchaguzi, Tume ya Haki za Binadamu tunaufanyia ufuatiliaji. Kwa mfano katika kampeni tunaangalia, je, lugha inayotumika ni sawia inayotakiwa kutumika? Kama ulivyosema kuna wale wanaotweza utu. Sisi vitu vyote hivyo tunaviangalia na kufanyia tunasema ni monitoring au ufuatiliaji, na baadaye tunatoa hiyo ripoti na kuangalia ni kitu gani ambacho kinachotakiwa kufanyika. Sehemu ambayo inatakiwa intervention ya haraka pia tunafanya hivyo kama Tume ya Haki za Binadamu ili kuangalia kwamba haki za mtu zisivunjwe. Ila ninapoongelea kuhusu elimu ni mawanda mapana sana. Kwa hiyo tunapokutana na makundi haya au wadau mbalimbali hawa ambao nimewataja, moja ya vitu ambavyo tunawakumbusha Maana vingine tunafahamu wanajua, tunawakumbusha nini wanatakiwa kufanya, hata vyama vya siasa nini wanatakiwa kufanya wanapokuwepo kwenye kampeni, nini ambacho hawatakiwi kufanya wanapokuwepo kwenye kampeni. Na labda niongee jambo moja, sisi hatutoi elimu ya mpiga kura, ila tunatoa elimu ya uraia katika haki na wajibu, ili kuangalia haki zisivunjwe, kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi yanayotakiwa kuendelea ni maisha ya usawa, maisha ambayo hayana makundi, maisha ambayo wote tupo katika haki sawa kwa wote kama binadamu.
Na msikilizaji, huyo ni Zawadi ambaye Zawadi Msala ambaye ameelezea hapo, lakini pia kwa sasa nirejee kwako Rafaeli Mbwambo, kwa kuwakumbusha tu wananchi, pengine kuna ile kwamba kila mmoja anajua kuna baadhi ya vitu labda anavijua, lakini tungependa zaidi kufahamu mwananchi ana haki na wajibu upi kwenye swala zima hili wakati huu wa uchaguzi.
Naam. Asante sana mtangazaji. Kimsingi wananchi ni wadau muhimu sana katika uchaguzi, ndio wadau muhimu zaidi katika uchaguzi, na wao wana haki na wajibu. Kama tunavyojua ni kwamba haki inakwenda na wajibu, hamna haki ambayo haina wajibu. Lakini haki za wananchi katika mchakato wa uchaguzi ni pamoja na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mwananchi anayo hiyo haki, kwa hiyo anaweza akaomba kuchaguliwa au na kuchagua, maana yake ni haki yake kupiga kura na kuomba kupigiwa kura. Hiyo ni haki ya kwanza. Lakini kupata taarifa ni kitu gani kinachoendelea kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo mwananchi ana haki ya kupata hiyo taarifa. Kampeni zinafanyika wapi, kitu gani kinafanyika, ni haki ya mwananchi kujua vyama vinakwendaje. Kwa hiyo hiyo ni haki ya mwananchi kuweza kupata hiyo nini. Lakini mwananchi vilevile ana uhuru wa kutoa maoni. Kwa mfano kwenye kampeni hizi kuna kuuliza maswali na nini. Kwa hiyo ni uhuru wa mwananchi kama mpiga kura au kama mtu anaenda kuchaguliwa, ana uhuru wa kutoa maoni na nini kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini kuna uhuru wa kusanyika vile vile. Maana yake kama kampeni zinaendelea, maana yake wananchi wana haki ya kuhudhuria zile kampeni na kuweza kuona sera ambazo zinanadiwa pale. Lakini lingine, ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna swala la kubaguliwa, kutokubaguliwa. Kwenye mchakato wa uchaguzi wananchi hawataki kubaguliwa kwa namna yoyote ile. Sio kwa sababu ya jinsi zao, sio kwa sababu ya hali yao ya afya. Kwa hiyo wananchi wote wanatakiwa wawe treated sawa kwenye mchakato ule wa uchaguzi. Kwa hiyo haki yao ni kutokubaguliwa. Kila mwananchi ana haki kwa jinsi alivyo, awe ni mlemavu, awe ni mzima. Kwa hiyo wananchi wote wana haki sawa. Lakini hata usalama wake kwenye uchaguzi, maana yake ana haki ya kuhakikisha kwamba usalama wake unalindwa pale kwenye uchaguzi. Sababu kwenye kampeni kuna mambo mengi, hata kwenye kupiga kura. Kwa hiyo ni haki ya huyu mwananchi kuweza kulindwa usalama wake pale kwenye nini. Na kadhalika na kadhalika.
Lakini tukibakia hapo kwenye haki ya kutoa maoni, mara nyingi watu wamekuwa pengine labda tuseme wanakosea kuwasilisha maoni yao.
Ndio.
Kuna ile kwamba kwa sasa hivi kuna mentality ambao watu wanasema ukitoa maoni ambayo ni negative labda anaenda against na serikali, si ndio? Watu wanakuwa na uoga huo. Pengine kwa namna ambavyo sasa mnabainisha kwamba mwananchi ana haki ya kutoa maoni lakini pia kukusanyikana kwa ajili, ni kwa namna gani sasa mwananchi ama ni maoni yapi ambayo yanakubalika kwamba na ni mfumo upi ambao anaweza kuutumia mwananchi kutoa maoni yake kama haki yake ya msingi?
Kimsingi mwananchi ana haki kutoa popote pale kwenye mkutano wa hadhara au kwa njia yoyote ile. Ni haki ya mwananchi, ili mradi tu asivunje sheria. Maana yake maoni anayoyatoa yasiwe ni kinyume cha sheria. Kama ni maoni ya kawaida ya kujenga na nini na kukosoa, anaruhusiwa mwananchi kufanya hivyo, ili mradi tu asivunje sheria. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kama ataamua kwenye mkutano wa hadhara kutoa maoni kwenye vipindi vya redio, kuandika kama maoni yake kwenye vyama na nini, kwa hiyo ana uhuru huo, ili mradi tu asivunje sheria. Asimkwaze mtu, asiongee kitu ambacho kiko kinyume cha kisheria. Lakini vinginevyo ana haki ya kutoa maoni yake.
Labda kwa kuongezea hapo alipoongea mfawidhi, ni kwamba hiyo ni haki ya msingi ya mwananchi kutoa maoni, lakini hayo maoni kama hayatavunja sheria Yatasikilizwa. Ila kuna jambo jingine pia ambalo wananchi wanatakiwa kujifunza. Maoni yanayotolewa yasivue utu wa mtu au faragha ya mtu. Kutoa maoni ambayo pia yanaharibu faragha ya mtu, ina maana pia umemvunjia huyo mtu haki. Kwa hiyo maoni ambayo yanayotakiwa kutolewa katika kipindi hiki cha kampeni ni maoni ambayo yanajenga au maoni ambayo yanahitaji kuelimishwa zaidi kuweza kufahamu jambo husika. Mathalani, kwa mfano, mgombea anaongelea sera zake. Maoni ambayo pale mwananchi anaweza akayatoa, anaweza akauliza kuhusu sera yenyewe aliyoiongelea. Lakini maoni yanayotolewa ambayo yanaenda kugusa utu wa mtu, hayo sio maoni, bali pia ni kuvunja haki ya msingi ya huyo mgombea, au yanayoingilia faragha ya mtu, hayo pia sio maoni yanayotakiwa. Na kama alivyotoka kutangulia kusema mfawidhi, ni kwamba kila haki ina wajibu. Kwa hiyo ni wajibu pia wa mwananchi kuheshimu sheria. Utoaji wa maoni lazima atii sheria.
Lazima atii sheria.
Utoaji wa maoni, na hata ukienda kwenye sheria za vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza una mipaka. Na yenyewe pia hiyo lazima afahamu ya kwamba kuna mipaka katika kujieleza. Usiende kinyume na sheria za nchi, ukasema ya kwamba mimi niko huru katika kutoa maoni yangu. Katika wajibu unaambiwa kwamba hautakiwi kuvunja sheria kama mwananchi.
Umesema kwamba moja kati ya kazi ambazo mnazifanya ni kuhakikisha kwamba mnawafikia wadau wa uchaguzi, lakini pia wadau wa uchaguzi wakiwemo vyombo vya dola, lakini pia vyama vya siasa. Kwa kufahamu hapo, kwenye vyama vya siasa, nyinyi kama Tume ya Haki za Binadamu mnaenda kuambia nini? Kwa sababu wao wanajua bwana, kama wanamgombea wao pale mbele anakwenda kuwawakilisha, basi wao wanajua pengine ni nini cha kufanya kuhakikisha kwamba wanamsapoti mgombea wao kwa kwenda kuwawakilisha ama kwenda kushinda ule uchaguzi. Nyinyi kama tume mkikutana na vyama vya siasa huwa mnazungumza ama mnawaambia kitu gani?
Kwanza labda ni kama unavyofahamu ya kwamba uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo kuna wakati ambao ni wa kukutana na kundi fulani, lakini kuna wakati ambao huwezi kukutana na hilo kundi. Kwa mfano kama vyama vya siasa, elimu kwao tayari tulishatoa huko nyuma, nini ambacho wao wanatakiwa kufanya ili wasivunje haki. Kwa sasa hivi hatuwezi kwenda kukutana nao kwa ajili ya kuwapa elimu, kwa sababu kwanza unafahamu kabisa kama ulivyosema, sasa hivi wako katika hectic ya kuangalia wanaendaje kushinda katika chaguzi zinazoenda mbele yao. Lakini kwa vyama vya siasa sasa hivi bado tunaendelea kuwepo nao katika kipengele cha kufanya ufuatiliaji. Na kama nilivyoeleza hapo awali ya kwamba kwenye ufuatiliaji kuna mambo mengi, kuangalia je, wanaenda sawa na sheria za nchi, hawakiuki haki za binadamu katika kampeni zao. Kwa hiyo huko sasa hivi ndipo tunapoenda kudili na vyama vya siasa. Lakini kuna makundi mengine kama jeshi la polisi. Jeshi la polisi, na ndugu mtangazaji, hata hapa pia niweze kukufahamisha kwamba tutakutana na jeshi la polisi kwa mkoa wa Tabora na baadhi ya wilaya za mkoa wa Tabora kwa ajili ya kujengeana uwezo, lakini pia kwa ajili ya kukumbushana mambo mawili matatu kama vile wadau wetu wa msingi na wadau wa msingi katika uchaguzi mkuu.
Wa Tabora. Moja kati ya wadau ambao pengine huwa wanapata malalamiko mengi sana ni jeshi la polisi kwenye uchaguzi. Utakuta labda chama fulani wakwambia, bwana, sisi tulitamani kufanya mkutano sehemu fulani, lakini tumenyimwa nafasi, tumehamishwa, sijui hatujafanya kabisa, mara tumepigwa, sijui tumefanya nini. Kelele kama zile huwa zipo. Pengine hiki ambacho huwa mnaenda kuzungumza nao Mr. Raphael, elimu ambayo huwa mnaenda kutoa kwamba bwana, ni haki labda ya chama kufanya siasa labda, ama ni haki ya wananchi kwenda kukusanyika kwenye mkutano wa siasa ambao umepangwa kwa mujibu wa ratiba, huwa haiwafikii wadau hawa, ama ni nini ambacho kinasababisha sasa kuwe na malalamiko haya?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu za uchaguzi, ratiba za kampeni kwa mfano kama sasa hivi zinapangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ratiba kabisa zimewekwa na kila chama kimeshiriki Kwenye kuandaa ratiba hizo. Kwa hiyo wanakubaliana kimsingi kwamba eneo fulani leo sisi CCM tutakuwa hapa, chama kingine kitakuwa sehemu fulani. Wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba wanatoa ulinzi kwenye kampeni hizo. Kwa hiyo polisi kwa namna yoyote hawezi kusema wewe usikae hapa. Wao ni kuhakikisha tu kwamba lile eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya kampeni, wao wanahakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi, kunakuwa na amani, kunakuwa na usalama pale. Kwa hiyo hicho ndio ambacho polisi wanakifanya. Lakini tunachosema ni kwamba nao wana wajibu fulani kwenye kutekeleza hilo. Hilo liko kisheria, lakini sasa wao wana wajibu wa kutekeleza. Na tunasema kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanalinda ulinzi pale na amani, kusiwe na vurugu, kusiwe na nini. Hilo ni jukumu lao. Na kimsingi ndio tunawasisitiza kila wakati kwamba hilo wanatakiwa kulitekeleza, na wao wanajua kwamba hilo ni jukumu lao. Lakini wanatakiwa walifanye kwa weledi. Wakati mwingine hata ukitokea fujo huna haja sio kukamata mtu kufanya nini, unaofanya kwa weledi kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu na utawala bora vile vile. Kwa hiyo hiyo ni wajibu, ni mambo ambayo tunawakumbusha jeshi la polisi. Na tunaposema ni kwamba utulivu lazima uwepo kwenye mchakato mzima. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa kampeni, lazima polisi wanatakiwa wahakikishe kwamba hakuna uvunjifu wa amani kwenye mikutano hiyo, wakati wa mikutano hata nje ya mikutano hiyo. Lakini vile vile kuhakikisha usalama wa watu na mali zao, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya kampeni sehemu ambayo labda ni ya maduka, ya soko. Kwa hiyo sio tu kulinda pale ndani, lakini kuhakikisha kwamba eneo la jirani napo kuna usalama wa hizo mali za wananchi pale. Lakini vile vile kuna wale ambao wadau, wasimamizi wenyewe wa uchaguzi ambao wanakuwepo kwenye eneo la kampeni, lazima nao wanahitaji ulinzi, kwa sababu huwezi ukajua chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo na wenyewe wanahitaji ulinzi wa jeshi la polisi.
Na msikilizaji kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, una nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, na mimi nitausoma hapa. Lakini pia kwa sasa unaweza ukapiga simu yako kama una swali, unaweza ukauliza, lakini pia kile ambacho kimezungumzwa hapa. Nambari ya simu ya kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja ni 0782 61 11 78. Piga simu kwa sasa tuweze kuzungumza. Tuko na watu kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tuko naye Zawadi Msala ambaye ni mkurugenzi msaidizi elimu kwa umma na mawasiliano, lakini pia tuko naye Rafael Mbwambo ambaye ni mfawizi tawi la Tabora kutoka hapo Tume ya Haki za Binadamu. Lakini kwa sasa pitia ujumbe wako mfupi. Balozi Musa Nkokoto Igunga, kuahidiwa kujazwa mapesa, hii ni kudanganya haki za binadamu. Wagombea waongee sera za ukweli. Kwenda kudanganya. Anaitwa mzee wa Novida pande za Igunga Malulani. Siku ya kupiga kura inapofika na kuwa nipo sehemu ya kupiga kura, isipokuwa naonekana nimevaa nguo zinazoashiria chama na kufukuzwa. Je, hiyo haki ya kupiga kura naipata wapi? Akienda na jezi ya hiyo inaruhusiwa kweli? Kwenda na jezi ya tuseme labda ya chama
Ya chama hairuhusiwi na sheria inakataza kabisa.
kimsingi hapo atakuwa amepoteza haki yake.
Atakuwa amepoteza mwenyewe haki yake, kwa sababu inasema kabisa kwamba siku ya uchaguzi hutakiwi kuwa na vazi ambalo linaashiria chama fulani.
Okay.
Sasa akienda na jezi nyekundu sijui nyeupe na nini kuashiria chama fulani, maana yake yeye mwenyewe anajikosesha hiyo haki ya kupiga kura. Kwa hiyo kwenye sheria, na tunachokisema ni muhimu wananchi wazingatie sheria na taratibu zilizopo. Ziko wazi kabisa.
Hiyo ni wajibu wa mwananchi.
Ni wajibu wao.
Wajibu wao.
Ni wajibu wao.
Asema Mama Sada toka Igunga, je, ni kitambulisho kipi kinatakiwa kupiga kura? Na je, kama hana kitambulisho, je, inakuwaje?
Hiyo ni elimu ya mpiga kura, lakini kwa kumsaidia Mama Sada ni kwamba hapo ni kadi ya mpiga kura ndio anaotakiwa kuwepo nayo. Tunajua wenzetu walipita wakafanya uboreshaji wa daftari. Kwa hiyo kama alipitia katika hiyo michakato na sasa hivi ana kadi ya mpiga kura, basi asipoteze haki yake ya msingi ya kwenda kupiga kura.
Kuna mtu anauliza, Mama Mjuni wa Hanihani Igunga, nauliza sijaenda kuhakiki jina langu kwenye daftari la kudumu, ila na kitambulisho cha mpiga kura, taruhusiwa kwenda kupiga kura? Yana harusi. Ili ni la
Watu wa tume wenyewe
Watu wa tume wenyewe.
watu wa tume wenyewe.
kulitolea ufafanuzi.
Lakini kwa hapa Kuna simu ya msikilizaji. Msikilizaji endelea kupiga simu hapa. Naona ametoweka, lakini Ibrahim Gembo au Kingo anatamani kujua haki yetu ya kupiga kura ikoje, na nahitaji kuelimishwa ili niwahi kupiga kura bila kusita. Nahitaji kujua haki zetu kwenye zoezi hili. Haki yake ya kupiga kura, nafikiri ni ana haki hiyo tu.
Ana haki ya msingi.
Anayo hiyo haki, ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na tumetoka kuieleza hapa. Mfawidhi ameieleza vizuri.
Na ndugu mtangazaji, ni kwamba haki hiyo anayo, lakini sasa kwa mujibu wa sheria ni kwamba lazima awe amejiandikisha. Sio kwamba una haki tu uende, lazima ana miaka 18 na amejiandikisha kupiga kura
Na kitambulisho
Na ana
na
awe nacho.
sifa.
kitambulisho anacho. Kwa hiyo ana haki kwa kufuata masharti yaliyowekwa kwenye sheria.
Kikubwa ni hayo kwamba uwe na kitambulisho, lakini umri uwe umefikia na taratibu zingine umezifuata. Kwa mfano kama mtu hajaenda kuhakiki jina lake kama lipo ama halipo, unaweza ukachanganya kituo.
Ni kweli.
Kwamba umepangiwa labda Mkokoto unaenda kupiga kura sijui Mwayungi, inakuwa kidogo inaleta changamoto. Na sasa msikilizaji, unaweza ukapiga simu. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Na wakati tunaelekea tamati kabisa ya kipindi chetu hiki, unaweza ukapiga simu hapo kama una chochote cha kuweza kuuliza, basi unaweza kuuliza hapo. Kwa sasa pengine kwa nyinyi kama tume, kwa wadau ambao mmetugusia hata sisi wenyewe, lakini kabla tujaenda kuangalia wito wenu, tumsikilize kwanza msikilizaji katika laini ya simu. Halo, pole sana. Yeye kakimbia hivyo, lakini tuangalie sasa wito wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kuangalia wadau mbalimbali. Kwa jeshi la polisi, nyinyi mnawaambia nini hasa? Zawadi,
Kwa jeshi la polisi, sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunawaambia tu wasimamie amani ili Watanzania waweze kutimiza haki yao ya kikatiba katika hali ya utulivu na amani na kuchagua viongozi bora. Kwa hiyo tunawategemea sana jeshi la polisi katika usimamizi wa amani.
kuna kujumbe hapa kabla tujaja kwenye vyama vya siasa. Nipokee simu hapa katika laini ya simu. Halo,
Halo,
habari ya kwako?
habari ya kwangu nzuri, habari hapo studio.
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Hapa unaongea na mzee wa Novida pande za Igunga Malulani hapa.
Karibu sana kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Mimi nilikuwa na swali, siku hiyo ya kupiga kura inanikuta labda niko kwenye usafiri
Ndiyo.
nasafiri, lakini sasa na nataka kwenda kupiga kura. Je, hapo nitafanya nini ili niende kupiga kura?
Okay, asante, endelea kusikiza TaaBoraFM. Wageni wetu hapa watakujibu.
Haya.
Yeye anauliza siku ya kupiga kura imemkuta kwenye basi na anasafiri, atafanya nini ili kusudi aweze kupiga kura, ili kusudi asipoteze haki yake ya msingi ya kupiga kura?
Kimsingi ni kwamba mwananchi anapaswa kupiga kura pale alipojiandikishia. Na wakati wa uboreshaji nadhani walitoa nafasi kama hutakuwepo kwenye ile eneo uende ukaboreshe kwenye sehemu nyingine uliopo. Sasa kwa bahati mbaya siku ya tarehe 29 Oktoba akiwa yuko safarini kutoka kwenye kituo alichojiandikisha kwenda sehemu nyingine, automatically atakuwa amekosa ile haki, kwa sababu kule anapokwenda maana yake hatakuwa na uwezo wa kupiga kura.
Jina lake halipo.
Kwa hiyo kama inawezekana sio safari ya ghafla, basi aiahirishe ili aweze kutumia haki yake ya kidemokrasia na kikatiba kupiga kura, ndiyo siku inayofuata aweze kusafiri, kama sio safari ya dharura.
Naam, nipokee simu ya msikilizaji mwingine katika laini ya simu. Halo, pole sana ka nani hapo, lakini turejee kwenye vyama vya siasa. Mnaviambia nini, lakini pia viongozi wa dini pamoja na wananchi kwa ujumla? Rafael.
Kimsingi ni kwamba kwa vyama vya siasa na wagombea tunatoa wito kwamba kwenye kampeni hizi ambazo zinaendelea sasa hivi wajiepushe na lugha za matusi, kejeli, kashfa na kudhalilishana. Tunawapa wito kwamba cha msingi ni kunadi sera zao, watawafanyia nini wananchi, sio kuzungumza masuala ya watu na kudhalilisha watu. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi ambacho tunasema wito kwa vyama vya siasa. Lakini tunawakumbusha vile vile kwamba ni muhimu kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia uchaguzi wakati huu wa kampeni. Kwa upande wa viongozi wa dini, ndugu mtangazaji, wao tunaamini au wote tunajua kwamba wana makundi makubwa ya wafuasi. Kwa hiyo tunasema waendelee kukemea maovu na kutoa elimu ya amani kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani, lakini wawahimize waumini wao kujitokeza kupiga kura tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo hilo ndio jukumu, ndio wito ambao tunatoa kwa viongozi wa dini, waendelee kuhubiri amani na utulivu katika nchi wakati huu wa mchakato wa uchaguzi, lakini wahimize waumini wao kujitokeza kupiga kura tarehe 29 Oktoba.
Naam, tupokee simu kwanza. Katika laini ya simu, halo. Yeye kakimbia. Zawadi kwa wananchi, unawaambia nini?
Kwa wananchi, jambo kubwa kabisa ambalo napenda kuambia ni kwamba waepuke kujihusisha na matukio ya vurugu na fujo katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi, hata siku hiyo yenyewe ya uchaguzi mkuu. Lakini pia wafahamu ya kwamba ili wasipoteze hiyo haki yao, basi wazingatie katiba, sheria na kanuni za uchaguzi ili tuweze kuchagua viongozi ambao watapeleka mbele maendeleo yetu.
Katika laini ya simu, halo.
Halo, mambo vipi Madirisha?
Salama, habari ya kwako?
Salama kiongozi.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Shida Masamba, nafanya vyema kutoka Sanjandugu Malala Igunga.
Karibu sana kutoka Mwalala Igunga kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Asante mtangazaji. Mimi nina swali, naomba tunisaidie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya mikutano ya kampeni, baadhi ya vyama wanapokuja kwenye mikutano yao wanakuwa na vyombo vya usalama kama kawaida, nikimaanisha wale maaskari wanakuwepo.
Ndiyo.
Alafu kuna baadhi ya vyama vingine wanapokuwepo kwenye mikutano yao ya kampeni wanakuwa hawana vyombo vya usalama. Swali langu ni kwamba je, nani anahusika kulinda amani kwenye mikutano ambayo haina vyombo vya usalama?
Okay, asante. Wageni wetu hapa watakujibu swali lako.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru.
Yeye anauliza kuna baadhi ya vyama vikienda kwenye kampeni hizi kwenye mikutano vinakuwa na vyombo vya usalama, lakini kuna baadhi unakuta hakuna vyombo vya usalama. Sasa sijajua kama ina ukweli kiasi gani, lakini kwangu mimi binafsi sijalishuhudia hilo, lakini ni nani ambaye anahusika hasa? Kwa sababu moja kati ya haki ya mwananchi ni kupata usalama, si ndio? Yuko pale lakini haoni ulinzi na usalama kama jeshi la polisi liko pale ama kuna wale wanakuja wale migambo na nini. Nani mwenye wajibu wa kuratibu hapo kusudi wananchi waendelee kubaki katika kupata haki yao ya kupata usalama?
Kwa kweli kwa hili hatuna jibu la moja kwa moja kama ni kweli ya kwamba kuna sehemu ambazo hakuna vyombo vya usalama. Tunafahamu ya kwamba jeshi la polisi ndio limepewa jukumu hili la kulinda na kuwepo kuangalia usalama wakati wote wa kampeni. Sasa na kwa mikoa yote tunafahamu ya kwamba wanatekeleza hivyo sehemu yoyote, na bahati nzuri kuna sehemu ambazo tumepita unaona kabisa ya kwamba jeshi la polisi wanavyokimbizana na zile ratiba. Saa nyingine ratiba inabadilishwa ghafla ya mgombea, lakini OCD inabidi pia na yeye abadilishe ghafla, akimbize watu wake eneo hilo. Kwa hiyo mimi labda ni muombe tu ya kwamba kama itatokea sehemu ambayo anahisi ya kwamba haoni, yawezekana hajawaona lakini wapo, au labda kweli yeye hawapo kama anavyosema, basi kila sehemu kuna vituo vya polisi na hao ndio waliopewa jukumu la ulinzi wa usalama wa wananchi na mali zao. Kama wananchi wanaweza akakimbia hilo eneo na kuambia kampeni iko sehemu fulani, yawezekana labda mgombea amebadilisha ratiba, basi jeshi la polisi kufahamu ya kwamba hapa imebadilika hiyo ratiba.
Na mimi kwenye mikutano ambayo nimehudhuria kwa kweli sijawahi kuona kwamba nakosa polisi hata mgambo. Sasa yaani anakosekana polisi hata mgambo, inakuwa kidogo na nitia mashaka.
Ni kweli kabisa wanakuwepo.
Lakini tukibakia hapo kwa wananchi, kwa kumalizia, Zawadi, kuna ile kwamba wananchi sasa hivi wanachokijua wao, wakimsapoti mgombea wao chochote atakachokisema kwao ni tawile, yani yeye kasema yuko sawa.
Kuna mtu anaweza akasema neno ambalo ni la chuki, lakini linachochea chuki ama linaweza likaleta madhara makubwa baadaye, lakini mtu akaona kwa sababu ni mfuasi wake akaona kwake ni tawile, yani yuko sawa. Na kwa hao watu ambao wanaamini katika hilo, kwa sababu mtu akiamini kwamba mimi chama changu ni chama fulani, yeye huwezi kumbadilisha. Labda kama itokee huko labda kimemkera na nini ndio anaweza akabadilika, lakini mtu akimwamini mtu basi huwezi kumbadilisha mtazamo wake. Kwa hao ambao wanaamini kila wanachokisema wagombea wao kwako sawa, pengine mna kipi cha kuambia hasa?
Labda tuendelee kuwakumbusha tena na tena wananchi ya kwamba ili wasiweze kuipoteza haki yao ya msingi, basi wahakikishe ya kwamba wanaheshimu katiba, wanaheshimu sheria na kanuni za uchaguzi. Watakapoheshimu vitu hivyo vitatu, moja kwa moja kwamba watajikuta wanajiepusha na matukio ya vurugu na fujo, lakini pia lugha ambazo hazina staa watajiepusha nazo. Lakini pia kwa kuwa tumetoa wito kwa wagombea kujiepusha na hizo lugha ambazo hazina staa, basi na wenyewe pia waangalie, wanadi sera zao. Wananchi wanahitaji kuwa na haki ile ya maendeleo. Sasa haki ya kupata maendeleo pia na yenyewe ni katika kunadi zile sera zao ambazo zinatuonyesha wao wanataka kupeleka wapi taifa letu. Tuachane na lugha ambazo zinaweza zikachochea uvunjifu wa amani ndani ya nchi.
Bwana Rafael, kwa kumalizia, wewe uko hapa Tabora, ni mfawidhi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Una pengine labda umetembea na umeiona Tabora ilivyo na the way ambavyo iko, na unaweza kukuta watu wengine wako kijijini, taarifa kama hizi haziwafikii, lakini nao wana haki ya kupiga kura. Kuna mpango wote ambao umepanga labda kuwafikia wale ambao wako kijijini?
Katika wakati huu wa kampeni, kwa mfano tunachoendelea sasa hivi, tutafika mpaka wilayani, baadhi ya wilaya tutakava za hapa Tabora kwa ajili ya kazi hii ya uelimishaji na ufuatiliaji. Kwa hiyo tutawafikia watu baadhi, lakini vile vile tunaendelea kutumia vyombo vya habari kama nyinyi kupaza sauti ili wananchi wa eneo kubwa la Tabora waweze kusikia, kupata ujumbe.
Na mimi niwashukuru sana kwa ujio wenu na kwa kutoa elimu hii. Naam, kama kuna mawasiliano basi unaweza kutoa.
Mawasiliano, kwa mawasiliano. Ya, ndugu mtangazaji, kwa mawasiliano zaidi tunamsihi mwananchi aweze kuwasiliana na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu kama ana lolote, ana maoni, ana ushauri, ana changamoto, ana malalamiko, basi wa kwanza kuwasiliana naye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, makao makuu Dodoma, sanduku la barua, sanduku la posta 1049 Dodoma, sanduku la barua 1049 Dodoma. Simu ambayo anaweza akapiga makao makuu pale ni 0734 047 775. Naomba kurudia 0734 047 775. Au akatuma barua pepe kama ana chochote ambacho anataka kupelekea mwenyekiti. Barua pepe yetu ni info@shrag.go.tz. Kwa hiyo mtu anaweza akamfikia mwenyekiti wetu makao makuu. Lakini kwa ofisi ya Tabora ambao ndio sasa tumefungua tawi hilo la Tabora, na kwa muundo tawi la Tabora itakuwa inashughulikia mikoa mitatu. Tabora yenyewe, Kigoma na Katavi ndio eneo la tawi la Tabora. Kwa hiyo sanduku la barua la Tabora ni 1590. Sanduku la posta 1590 Tabora. Lakini namba ya simu ni 0737 144 317. Naomba kurudia 0737 144 317. Na ofisi za tawi la Tabora ziko katika jengo la NBC mjini Tabora, gorofa ya kwanza. Jengo la benki ya NBC gorofa ya kwanza, Tabora mjini.